Kila leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumapili hapa tulikuwa tuna maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio,
Nilikuwa na tatizo la kuwa nasikia harufu ya damu kwenye kifua mpaka hadi kichwa.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini baada ya haya maombi mimi nilisikia tu nimedondoka chini, nikaanza kutoka damu puani, na kuanzia siku hiyo mpaka leo niko mzima, sikii harufu ya damu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Ulikuwa unasikia damu?
Damu kwenye kifua hadi kichwani, yaani nikiwa nimekaa hivi nasikia harufu ya damu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ulikuwa unatembea unasikia harufu ya damu.
Saa nyingine hadi kichwani nasikia kama damu inanuka hivi kwenye kifua humu. Najiuliza ni tatizo gani, lakini nashangaa siku hiyo Jumapili.
Na mimi majuzi juzi wakati napita pita hapa nikawa nasema hapa napo alimwaga juisi au kumbe ilikuwa ni damu.
Nilikuwa nainama hivi zinachuruzika.
Na umekuwa hivyo toka lini?
Ni miaka mingi, yani tangu bado si niko mdogo nilivyojitambua.
Yaani unasikia damu.
Kwenye kifua hadi kichwa nasikia harufu ya damu. Nilikuwa naisikia.
Hiyo nayo. Na unatembea.
Ndio. Sasa nilikuwa sijui tatizo ni nini. Alafu kifua kilikuwa kinabana hapa. Nikianza kusikia nasikia maumivu hapa mpaka kwenye shingo huko.
Kwa hiyo siku ya Jumapili
Ndio
ilifanyikaje?
yaani nilisikia tu nilidondoka chini. Nilipodondoka chini baada ya ibada pale naona nainama hivi naona damu inachuruzika. Damu inatoka wapi? Inachuruzika. Sasa nilipofika nyumbani nikajaribu kuongea na mwenzangu akasema hamna, itakuwa ni shida ile ulikuwa unasikia kipindi cha nyuma umefunguliwa. Kwa hiyo sisikii kifua kuuma wala hiyo damu sisikii tena.
Na sasa unajisikiaje? Makofi kwa ajili ya Yesu.
Na
Makofi.